Baada ya kuambia kesho ni muongo, leo tuko location kwa mshikaji fulani unavyomuona Maiko Manga. Mambo vipi kwanza?
Shwari.
Nakuona mwanangu Rasta kitu gani?
Si ni kazi ndio inaniruhusu, nitafanyaje sasa?
Unajua mwanangu, nilikuwa sifikirii kama una tattoo.
Tattoo ni ya kawaida mwanangu, hiyo family.
Ina maana gani?
Hii hapa kama kisi unavyoangalia hapa kumeandikwa Maiko, kumeandikwa Manga, pia kaandikwa navumilia. Yaani family pia imeenea family size.
Au sio?
Yeah.
Labda una hesabu gani? Una hesabu ya kuongeza nyingine au ndo hapo mwisho?
Hapo ndo mwisho mwanangu.
Bana, mara yako ya ngapi kuleta wasanii location?
Ah! Sijui kabisa. Yaani haipo hata kwenye idadi, mara nyingi sana. Karibia hata 1000 kama sijakosea.
Sawa, na nakuona bana, kwa nini umeamua uvae vazi takatifu afu na michoro inakaa na cheni ambazo sijui zimetokea wapi kama za kiganga hivi?
Ya mwanangu, unajua story ambayo tunapiga sasa hivi inaturudisha maisha hayo. Yeah. Inaturudisha maisha hayo, style kama ile mababu zetu huko. Kwa hiyo inabidi mtu avae style kama na hii.
Nikiangalia huu mkao na huu uvaaji, ushaona movie fulani inaitwa Tuni?
Yeah, nishagaona mimi mwenyewe nilikuwepo pale. Nilikuwepo.
Umeiga nini?
Amna, mimi style yangu iko tofauti. Ile ya Tuni pale tumeshonesha vimakaptula, pia kuna vitu kwenye ile Tuni mimi sikuwa na rasta. Lakini ukiangalia hapa nina rasta. Kwenye ile Tuni wanawake hawakuvaa vitenge, lakini ukiangalia hapa amevaa vitenge. Iko tofauti sana.
Lakini uwekaji wa rasta ni hivyo hivyo.
Ah, wekaji mimi sikuwa na rasta kipindi kile, nilikuwa na nywele zilikuwepo chini kabisa kama kipenki penki fulani.
Au sio? Bana, asubuhi nilikuona unafanyia watu makeup. Kwa nini ukuamua kumwajiri mtu mpaka ufanye makeup peke yako?
Mtu ambaye ameajiriwa kufanya makeup alikuwa amechelewa. Kwa hiyo mimi nikaona sini ni nyingi, inabidi tufanye haraka haraka. Nikaona mimi mwenyewe nichukue nifanye hata makeup basi.
Alikuwa nani?
Anaitwa Eric.
Eric yupi? Mbona tujamuona mpaka sasa hivi?
Eric yupo ameshakutania mtoni kule kwenye sini. Wewe vipi?
Ah, wewe mwanangu muongo.
Hakuna kuambia sasa mimi nitakudanganya aje. Yupo ameshakutania mtoni kwenye sini kule, anaenda kupaka wengine watu makeup.
Au sio? Na hii movie kwa talent yako unavyoiona movie na story ilivyokaa, labda unaona itafika wapi?
Mbele.
Mbele.
Mami kazi zangu waga zinaangaliwa mambele huko. Mambele sio Tanzania tu. USA huko.
Wengi sana tunategemea kwamba mamovie ya Kibembe ndo anaenda. Ukimwangalia Stafa, Steven, wote wanasimamia movie za Kibembe, wanaongea mle lugha ya asili. Kwa nini wewe hii movie yako imeenda kwa Kiswahili?
Mimi kipindi hiko nilikuwa piga movie za Kibembe, lakini sasa hivi kufuatana na unakutana tu tofauti, kuna mbaa juu Kibembe, kuna mbaa juu Kiswahili. Unasikia bwana? Kwa hiyo mimi nafanyeje? Ule ambaye anajua Kiswahili ongea Kiswahili, ule ambaye anajua Kibembe ongea Kibembe. Ukiangalia kwenye movie kuna Kibembe na Kiswahili. Yeah. Wajua sasa nikamwita Heroikani kule, njoo mwanangu piga movie ya Kibembe, hapo namsumbua. Umemwona hiki ana wani mwene chemi, itakuweje? Ya anaongea kitu gani?
Kipenge.
Haitoeleweka. No. Haitoeleweka kabisa hapo.
Lakini pamoja na hayo tukiangalia katika wasanii wote unao, mbona wote kama wageni wageni afu wapya wapya? Kwa nini kuamua kuchukua timu yako ambayo inavijua? Kuna mfano nani Stafa, kuna Mike, kuna Steve, kuna nani yule Nyani Dume. Yaani kuna watu kama Shazi ambao wanajua na wana talent kidogo na wana majina yao.
Mwanangu, kila mtu ana jina, sikudanganyi. Kila mtu ana jina. Alipozaliwa na akawa na jina. Umeelewa bwana?
Basi tuchukue basi umaarufu kidogo,
Umaarufu wa nini? Wa sanaa wa kuishi?
Hapo hapo.
Wa sanaa. Ah, wa sanaa bwana. Unajua kwamba Stafa pale ana brand yake. Stafa pia na lebo yake. Maiko Manga na lebo yake. Unasikia bwana? Pia ukisema Steve Bonelocho ana lebo yake. Unasikia? Ikifika management ambayo inatuambia kwamba mkutane kwa pamoja, basi tunafanya kazi. Kuna kazi ambayo tutaka kufanya pamoja. Lakini sema tu imefeli. Simon Dennis ndio akatuunganisha. Lakini imefeli. Sijui amekosa budget, ile zilikuwa ndogo, mimi sijaelewa sasa hapo. Yeah.
Pole.
Yeah, tumpe pole tu kawaida.
Sawa bwana, lakini nikutana na Stafa pamoja na Steve au Elocho kwa jina ambao unamfahamu na unamtaja hapa. Bana, wale washikaji walisema kwamba kufanya na wewe kazi ni too much kwa sababu wewe una kitu kinaitwa utapeli ndani yake. Uliwahi kufanya kazi fulani na kundi fulani ambalo alilitaja, sema jina limenitoka. Kwa hiyo ile pesa wewe ulichukua mkaenda kula bata, alafu kazi hamkufanya.
Hamna mwanangu, wewe unaanza uongo.
Sio uongo.
Mimi najua mimi Stafa ni mwanangu. Steve ni mwanangu. Ukiambia Basha ni mwanangu, Nyani Dume mwanangu.
Hiyo issue sio kweli.
Ngoja kwa mimi nichukue hiyo hela nika hivi wapi movie gani
Tena mjini, uniambia tena mjini mzee baba.
Sasa mimi sijawahi kuona mjini na Stafa.
Yaani ulienda peke yako, ulienda peke yako. Pesa nzima ya kundi ukachukua ukaenda nayo.
Peke yangu. Nikiangalia kazi ya maisha project ambayo nishagafanya mjini ni mbili na tu nimekamilisha. Sasa wapi imetokea?
Wewe ndio uliowapiga washikaji.
Sijawapiga, nikiwapiga nitawapiga kiaje? Mi kila mtu tumeelewana kaza basi.
Ah,
Hela yako ni hii, hela yako ni hii, hela yako ni hii. Tunafanya kazi tunamaliza, kitu kinapanda mtandaoni. Mimi sasa hivi ni kazi tu, sitaki eti vile mambo ya kutulia.
Mzee. Sawa, kwenye hii movie bana, wewe ni kama umesimamia sekta gani? PM, nani, manager au cameraman au nani?
Kwenye movie Sio cameraman, mimi ni msanii. Wewe kwanza umenitaja eti mimi ni msanii, mimi ni msanii sio cameraman.
Director.
Udirector nimempatia ambaye yuko chini yangu ndo anaongoza.
Nani?
Anaitwa mtu mmoja anaitwa K Light. Najua watu wengi hawajamzoea kwenye udirector, lakini mimi napenda kuambia watu wenzangu sana kwa sababu unajikuta kuna wasanii lakini unawaima ule uhuru wa kufanya vitu nao. Kuna wengi waga wanateta sana. Ah, huyu jamaa anitia kimbele mbele sana. Wapate na uhuru. Mimi hivi na story tatu ambazo nishapiga. Sijaandika mimi, ni wasanii. Toa idea yako, anatoa idea yake. Tunaipiga na inapanda. Unatoa idea yako, anatoa idea yake, tunapiga inapanda. Ili msanii ajisikie niko huru kwenye hili kundi. Na hakuna hata siku atakukimbiaga. Lakini wewe kipawa mbele, kipawa mbele, story wewe, script master wewe, sijui nini. Ah, hapo unakuwa unazingua mzee. Ndio maana umeona hii hapa mimi natulia tu.
Sawa bana, labda neno la mwisho au neno lako la mwisho kwa watazamaji.
Ya waendelee tu kuangalia TV yetu hii hapa.
Kampuni kubwa, Herry Media.
Herry Media, haya, Herry Media kitu kama na hicho. Na pia waendelee kufuatilia movie zangu, naitwa Maiko Manga, movie kadhalika kadhaa ambazo mshawahi kuziona pia. Kuna kazi ambayo inakuja inaitwa Etienne Fwanga mzee. Na pia kazi ambayo bado mnaangalia kwenye TV hii ambayo tumeshirikisha wasanii wote wa muziki, wakina Follow Bugatti, wakina Moda, Upofu ya wakina Moda, wakina Rock Nation, Ave Simba, wote wapo wale ambao nawapenda kuwaona.
Inaitwa Kipofu.
Elewa Etienne Fwanga inakuja soon.
Sawa, na bwana, nilikuwa niko na Maiko Manga, mshikaji wangu, na kama ulivyomsikia ndo ujumbe umefika. Kwa wale mmemuelewa vibaya aende shule, au unasemaje mwana?
Aende shule.
Sawa bana, behind the camera niko na mwanangu wa faida ambaye anaitwa official Roy Khan _255. Unyama unakuwa ni mwingi, nimemtoa mbali Dar es Salaam to Kigoma.